Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja. Kumbuka hapo jana kuna baadhi ya wakupata, lakini basi tumepata ujumbe huko kwenye mtandao tayari, na kuna jambo tuliweza kujifunza hapo jana ni kwamba an opportunity is on the way. Kuna nafasi yako ambayo njiani yaja. Kuna mtu ambaye huenda akafanya mistake fulani, na hivyo hivyo ndivyo basi Mungu anaruhusu uweze kuingia pale. Kwa hiyo basi tukajifunza mengi na tukajua kwamba ukienda kwenye mpira, unapocheza mpira, mistake ya defender yule mwingine, timu hii nyingine inataka advantage, ama mistake ya yule goalkeeper wa timu ile nyingine, timu hii, timu B inataka advantage na inapata ushindi. Kwa hiyo basi ndivyo wakati mwingine mambo yalivyo, na tukajua kwamba wakati mwingine hata kazi uliopo, kuna mtu labda aliaga dunia, kuna mtu labda alifutwa kazi, kuna mtu mambo yalifanyika, mwingine akaretire, ndiposa uko pale. Kwa hivyo anyway, hatuombi afanyike hivyo zaidi, tuomba mapenzi ya Mungu afanyike, lakini nikakujuza kwamba there's an opportunity on the way. See this, ikikuja ichukue vizuri. Wakati unaposikia ni wakati wako. Naam, tusirudi kule maana tuliishia kwa kirefu hapo jana katika kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Niruhusu basi hii leo tuvuke moja kwa moja. Nimefanya tulika pale kwa wale ambao hawakupata pale. Niruhusu tuvuke moja kwa moja hadi katika kitabu hicho cha Esther, tuendeleze kidogo katika sura yake ya 3. Esther chapter 3 kuanzia mstari wa 3 kuendelea. Biblia inasema hivi: basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Mstari wa 5, hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Mstari wa 6, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo basi Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yani watu wa Mordekai. Mstari wa 7, basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 na wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yani kura, mbele yake Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Mstari wa 8, basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahala mahala katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao Ahasuero zao nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Mstari wa 9, basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Mstari wa 10, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Biblia inasema pale adui wa Wayahudi. Mstari wa 11, kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Mstari wa 12, basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida na mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Mstari wa 13, nimalizie pale katika mstari wa 13 kwamba barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga kwa wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Naam, ni kifungu kirefu, samahani pale, lakini basi natumai mmepata pale ujumbe huo mpendwa msikilizaji. Ni kuhusiana basi na ufalme huo, na akawa basi huyu mtumishi wa Mungu Hamani akawa anaenda. Kwanza kabisa kuna watu walimsikiliza wakasikia, huyu anaitwaje? Huyu Mordekai, hapana, mbona haina mimi miungu mfalme, mbona hafuati sheria zetu? Na walijua kwamba issue kubwa, walijua kwamba si mtu wacha nitumie mfano kwa sasa hivi ndio tuelewe vizuri, si mtu wa kabila letu. Walijua tu vizuri huyu mtu si wa kaunti ya kwetu, si wa kabila letu. Kwa hivyo wakamtega, wakamtega, wakagundua huyu anafanya hivi. Wakajaribu kumkataza asifuate, maana yeye alikuwa na msimamo kwa Mungu wake. Na wakaenda wakaambia Hamani. Kumbe Hamani hawajui, maandiko yanasema kwamba adui wa Wayahudi. Walipomwambia, naye akaenda akajaribu, akaona, akashika hasira. Na katika kule kushika hasira akaenda na uadui wake wa Wayahudi akasema, kwa sababu hawa maadui zangu na nimepata nafasi, akasema sitashughulikia Mordekai peke yake, nitashughulikia mpaka kabila lote la Mordekai, hilo kabila lake lote. Niruhusu niongee hivyo ndio tuelewane vizuri nikitumia kabila. Kwa hiyo basi niruhusu nishughulikie wote na akaenda akamwongelesha mfalme, akaingiza mfalme box, mfalme akakubali, akampa ruhusa, naye akaenda akatengeneza sheria. Niruhusu nikisema kwa sasa hivi ilikuwa ni kama kwa kila kaunti, kila kaunti iko na vile ameitengeneza, imekaa kama hiyo kaunti na kabisa ikawa ni kali. Na ndipo sasa nikawa na tafakari. Unajua mfalme Ahasuero hakujua kwamba Hamani anachukia Wayahudi, hakujua. Lakini yeye alijua huyu ni mshauri, huyu ni advisor. In fact ananiambia mfalme, unaona katika mstari, niruhusu niangalie pale, anafika mahali anamwambia, yani ikikupendeza mfalme. You see vile anamuingiza box na mfalme. Naam, najaribu kurejea pale pahali ambapo alikuwa anasema basi, okay, mstari wa 9. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe. You see, anaingiza mfalme kwa box lake, waangamizwe. Na mfalme naye akaingia pale akamwambia, basi nimekupa nafasi, wewe fanya vile uonavyo vyema. Naye basi akasema ndio wakati Wayahudi watanijua. Na vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji, nikawa najiuliza, je, katika huduma yako ambayo Mungu amekupa, je, katika uongozi wako umepewa nafasi katika uongozi wa kampuni, wa eneo fulani, wa parastato fulani na kadhalika, katika uongozi wako ni nani hukupa ushauri? Nani anakushauri? Wale watu ambao wanakupa ushauri wanaweza wakakujenga au wakakubomoa. Na mara nyingi wengi wamepewa ushauri na wameingizwa katika feelings za hao watu ambao wanawapa ushauri bila hao kujua. Mwangalia Ahasuero. Sidhani kama Ahasuero alikuwa na nia mbaya. This was the second time mfalme Ahasuero alikuwa anaadvisiwa vibaya, anafanya uamuzi ambao si sawa, anajipata tu ameshafanya. Naam, nikikurudisha nyuma kidogo, wakati Vashti ambaye ni mkewe, ambaye ni malkia, alikuwa ndio sasa queen, wakati alifika mahali mfalme akamwambia fanya hivi, na mfalme alikuwa amelewa kidogo, fanya hivi, na akakosa kufanya. Kuna washauri walikuwa pale wasema, ni vibaya sana, wakamchocha mpaka akatoa decrees ambazo hange reverse. Ukisoma vizuri katika hadithi hiyo, sina muda wa kuelezea, ni kwamba utaona mfalme Ahasuero alifika mahali akaregret kila ambacho amefanya, lakini kwa sababu kwa kiti cha mfalme ametoa decrees fulani, ametoa command fulani, hawezi akareverse. Kwa hivyo ikabidi atafute mke mwingine. Naona kitabu Esther tumesoma pale, lakini alikuwa ana regret kwanza, nilifanya uamuzi gani? Maana huyu ni mtu alimpenda, amekaa na yeye anampenda tu. Kwa hivyo ikabidi tu abadilishe. Kisa na maana ni ushauri aliopewa, na baada ya kupewa ushauri akatoa uamuzi, na baada ya kutoa uamuzi akaanza kuregret. Ukisoma pale utapata kusikia vile ambavyo alikuwa anakaa kama na regret pale. Naam, tusirudi kule. Kwa hiyo basi ni mara ya pili anashauriwa. Be very careful na watu ambao umeweka karibu wanakushauri. Wanaweza akaingiza, mfalme aliingizwa kwa feelings za huyu ambaye ni Hamani. Wakati alifika mahali anamwambia, Biblia inanakili vizuri kwamba anasema adui wa Wayahudi. Na huyu basi anatoa sheria kinyume na Wayahudi, na anaingiza mfalme ndani kwamba Wayahudi wamefanya hivi, na mfalme anaona ni sawa. Kumbe ajui anaingizwa box.
Wengi wetu tumepoteza kazi, wengi wetu tumepoteza opportunities kwa sababu ya washauri tulio nao. Leave alone kwa uongozi tu, hata kwa ndoa zetu. Nani hukushauri we mama? Nani hukushauri we baba? Unafika mahali unaweza fanya maamuzi ukaharibu ndoa yako, kumbe ni washauri ambao unao. Na ndipo sasa asubuhi leo nahisi kuambia kwamba be very careful, kuwa makini sana na wale washauri ulio nao. Wanaweza akakupoteza ama akakupeleka kwa njia nzuri. Kuna watu ambao ni marafiki, lakini usipochunga they can mislead you, wakakuingiza katika feelings zao, agenda zao. Wewe hujui chenye wanataka kuachieve. Angalia huyu alikuwa anataka kuachieve kulipiza kisasi juu ya maadui zake Wayahudi, na mfalme hajui. Wangapi wetu tumeingizwa box hivyo? Mtu amekuwa kuingiza, amefika mahali anakushauri, anakuambia, dada so and so ni mzuri sana, mnaweza make a good couple. Anakushauri uingie kwa ndoa na dada so and so, kumbe yeye anajua aliambiwa ukiingiza so and so box tutakulipa. Kwa hivyo yako job, anataka wewe ukiingia box muane yalipwe, lakini anakudanganya mnakaa vizuri mkiwa mke na mume. Mkishaingia ndani ya ndoa ndio mnajua ngoma ni nzito, hukujua, hukumuelewa mwenzako, ni kubaya. Kwa hiyo basi nishasema till death. Kwa hivyo please chunga sana marafiki ulio nao, na haswa washauri ulio nao. Wanaweza wakakupotosha ama wakakuingiza kwa feelings zao, wakakuelekeza kwa njia isiyofaa, ama wakakusaidia. Mungu atupe hekima na watu ambao tunao, tusije tukapotoka tu, bali tujue njia inayofaa kufuata. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Kuwa makini zaidi na wale marafiki na haswa washauri, advisors ulio nao. Wengi wameanguka juu yao, nawe pia usiwe mmoja wao. Learn from their mistakes na tusonge mbele vema. Amen. Naam, na nahisi tu kuna mtu labda angetamani kuokoka. Nahisi tu kuna mtu anatamani kuokoka, kupeana maisha yako kwake Kristo, watamani kumrudia Kristo. Labda ulikuwa na marafiki walokole wakakushauri na wakakupotosha, na ukafika mahali ukachukia, ukaachana wokovu, ukaona walokole hawa watu wabaya. Na vile vile ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama hujaiokoka unatamani tu kuokoka. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Bwana kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema pote pale ulipo, na kama umerudia ombi hilo, hebu tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya mlokole huyu, asante kwa ajili ya ndugu na dada huyu, kwamba Bwana wamekupokea asubuhi ya leo. Baba, naomba kwamba Mungu ingia ndani mwao, waelekeze yaliyokuwa Baba kama mlima, Bwana wasuluhishie, maana wewe ndio msaada wetu wa karibu. Bwana, waonekanie kwa kila jambo na hawatarudi nyuma tena, watasimama kihuduma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akuonekanie na kutende wema. Na iwapo basi umerudia ombi hili pamoja nami, umeokoka, bila shaka ni vema niandikie tu ujumbe wako pale, niandikie tu ujumbe pale, niambie nimeokoka leo ama nimemrudia Mungu leo, nitakuwa vema zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.